Mheshimiwa Naibu Waziri, rafiki yangu Tale, ulivyojitambulisha ulisahau kusema Dr. Tale. Dr. Tale nakuona. Waheshimiwa wengine ambao wako hapa, itifaki imezingatiwa. Mimi naelewa mambo ya production, kwa hiyo sitaki kuongea sana. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe ni mgeni kwenye hii industry sasa hivi, mimi nimejawa na furaha nyingi sana kwa sababu mwanadada ambaye ameshinda tuzo mbili, Sarafina, anatokea BSS, tulimvumbua Mwanza. Kwa mimi nampongeza D-Fighter sana na naomba madifighter wengine watokee, watupokee kijiti. Sisi tunaibua vipaji, tunahitaji madifighter, tunahitaji makina Babu Tale. Kwa hiyo I'm full of joy, I'm happy and I'm so proud of me. Yeah. Kwa hiyo ngoja nitangaze mwimbaji bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka, kategori ambayo naipenda sana. I'm so proud, I'm so happy. Mheshimiwa, nitakutafuta nikueleze kuhusu what I'm doing. Maybe one day I'll stand here receiving my flowers. Mwanamuziki bora wa kike wa Bongo Flava wa mwaka ni Zuchu. Tale Tale.
Mheshimiwa Waziri, una bahati nzuri na mtihani, naibu waziri wako ananionea sana, anasema anapenda vyeo, nimekuwa dokta, sasa hivi ni alhaji. Kwa niaba ya familia ya Wasafi tunaendelea tena kuipongeza wizara na pia tunaipongeza BASATA kwa ujumla. Lakini pia kikubwa tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais, Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Hii alama aliyoiweka ni kubwa sana. Lakini niwasemee upcoming managers ambao na wao mimi nimewawekea alama. Mheshimiwa Waziri, yule manager aliyeshinda tuzo hapa alirudia lile neno mara nne la mkopo. Wakopesheni madogo, wakopesheni madogo. Si wengine tunafanya biashara ya mziki, of course, yani mchele upo, lakini hawa wanaokuja wanatakiwa wapate msingi. Wakopesheni madogo. Mama Samia ametuletea pesa, mameneja hawana pesa, lakini sasa sijui utaratibu mnawapa tu wasanii peke yao. Mameneja ni sehemu ya wasanii. Mimi nimekuja kukopa milioni 400, nimeambiwa siwezi kupewa. Katibu mkuu, naomba na mimi niwe miongoni. Asante.
All right.
Asante sana mheshimiwa. Asante DJ, asante. Tuelekee katika kategoria nyingine.
Ni taadhima kubwa sana kuja hapa kwa mara nyingine tena kwa shughuli ya kumtangaza mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava. Naamini sote tuko tayari eh? Basi Tanzania na dunia nzima ifahamu kwamba mwimbaji bora wa kiume wa Bongo Flava mwaka 2022 ni Mbosso.
Congratulations Mbosso, tuzo hii pia itachukuliwa na mwakilishi ambaye ni Mheshimiwa Babu Tale Alhaj Doctor the Manager. Sasa mheshimiwa,
Mheshimiwa, leo.
Sina cha kusema, lakini napenda niseme Mbosso Khan, mwanamuziki ambaye anatokea familia ya Wasafi, alianzia kwenye mikononi mwa Mkubwa Fella kutokea Yamoto Band.
Hakuna asiyejua ndio mwanamuziki bora anayeimba Bongo Flava ya ukweli. Mheshimiwa Waziri, Mbosso ndio mwanamuziki anayeongoza kutangaza utalii wa ndani. Kwa hiyo leo hii amekuwa na tuzo ya mwanamuziki bora na mimi namwakilisha. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Babu Tale.
Oh yes.
Tunaenda katika category nyingine ambayo ni Best Bongo Flava Song of the Year, and here are the nominees.
Tuzo za Muziki Tanzania, wimbo bora wa Bongo Flava 2022 wanaowania: Upo Nyunyo ya Fina, Taa ya Barnaba, Dunia ya Harmonize, Kwikwi ya Zuchu na Dia X Marioo.
Man, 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 that is a tough one, very tough category. Anayekuja kutoa tuzo hii ni mwenyekiti wa chama cha muziki wa kizazi kipya Mike Mwakatundu.
AKA Mike T.
Mike T.
Hello. Hata kama mnyalo nasikika kwenye CD, hata kama mnyalo naonekana kwenye TV, hata kama mnyalo na wasisi tobadilika. Yeah. Naitwa Mike Mwakatundu, nimetokea Iringa. Albamu yangu ya kwanza nimetoa mwaka 96 na sasa naenda kuproduce album ya sita, lakini sijawahi kupata tuzo hata moja. Lakini Dr. Mapana alisema kutoa ni moyo, ndio maana akanipa chance hii niweze kutoa hata tuzo moja. Amesema kupokea ni uchoyo, ndio maana nimeamua kutoa tuzo hata hii. Mheshimiwa Waziri, tumetoka wote Iringa, najua gereji yenu ya Chana Garage naifahamu. Yeah. Na niko hapa kuwakilisha tuzo hii. Naomba nifungulie leo, mikono inauma. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Tuzo za Muziki Tanzania 2022. Wimbo bora wa Bongo Flava wa mwaka. Naona nawasimamisha sana. Tuzo hii imekwenda kwa Zuchu.
Another one.
Ndio tuzo yetu Wasafi. Mheshimiwa Waziri, kwa niaba ya Zuchu, Zuchu baba yake alikuwa mwandishi wa nyimbo taarab. Mama yake ni mwanamuziki, ametokea kwenye mazingira ya muziki. Kwa hiyo kufanya vizuri muziki ni sehemu ya maisha yake, na pia yupo kwenye lebo ambayo inafanya muziki kazi. Nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri, hizi tuzo sita ningeomba nipige nazo picha ili nizipeleke Wasafi zikiwa zimeenea na moja niipeleke next level ikiwa imetimia. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa. Tuende kwenye category nyingine ambayo ni Best Bongo Flava Song of the Year. And here are the nominees.
Tuzo Muziki Tanzania, video bora ya muziki 2022 wanaowania: Mpokero ya Rayvanny, Deka Harmonize, Mwambieni Zuchu, Ita Huku Dulla Makabila, Dia X Marioo.
Wasanii, niseme tu itifaki imezingatiwa. Jina langu ni Kiango Kilonzo, katibu mtendaji Bodi ya Filamu Tanzania, na kupongeza Mheshimiwa Waziri na wizara nzima, BASATA, na kupongeza sana kwa kweli. Tukio la leo tukilinganisha na la nyuma, linaweza kusema kwamba limeimprove mara 10 na linatupa sasa, linatufikirisha kuona namna gani tuzo za filamu tutaziandaa katika kiwango hiki. Niko hapa kwa kazi moja tu ya kutangaza mshindi wa tuzo hii. Mshindi wa video bora ya mwanamuziki ya mwaka, mshindi ni Zuchu. Mwambieni.
Director anasema hii tuzo inamuhusu zaidi na ananiambia anaondoka nayo. Mimi niseme kabla ya kumuona Hanscana nilimuona amefanya video ya kwanza na Vanessa Mdee. Kumbe huko nyuma alinitumia message zaidi ya ngapi? Zaidi ya 10, ananiambia bro, naomba nifanye kazi na Diamond tu nitoke. Sikumtafuta mimi, nilimkazia. Hawa mabisho mida yao na wanawakazia. Nikamkuta Wasafi pale, akaniambia boss, mimi ndo nakutafuta siku zote. Mwamba huyu hapa ametoka na hii nampa. Ongea.
Nashukuru sana, nashukuru sana BASATA kwa ku recognize kwamba kutokuwa na ushindani mkubwa kwenye director bora wa mwaka na kuidedicate tuzo kwa video bora ya mwaka. Video ya Mwambieni ya Zuchu ni video yangu ya 245 kuifanya kwenye career, kati ya video 300 ambayo nishazifanya mpaka sasa hivi. So I'm shy. Nashukuru sana pia Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe ni role model wangu. Uhuni ambao tulikuwa tunaufanya sasa hivi umetengeneza mbunge, uhuni ambao unaofanya hivi una bilionea, uhuni ambao tulikuwa tunaufanya sasa hivi una waziri, uhuni ambao tulikuwa tunaufanya una mbunge mwingine huyu hapa, uhuni tulikuwa tunaufanya una bilionea sugu. So yani nafurahi kufanya uhuni sisi vijana. Nashukuru sana.
Hongera sana Hanscana pamoja na Zuchu. Tuende katika category nyingine ambayo ni Best Album of the Year. And here
Nice. Love Sound Different Album, Barnaba. Street Ties, Conboi Cannabino. Romantic EP, Kusa.
tuzo hii inaenda kutolewa na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Elimu, Sayansi na Utamaduni, Profesa Kitila Mkumbo.
Mheshimiwa Waziri, hongereni sana kwa kazi nzuri hii. Na mimi nipo hapa kuwasilisha tuzo ya album bora ya mwaka na mshindi ni Barnaba Hutaki Fani.
Hongera sana Barnaba.
Huko Muhimbili kasema kaka, siwezi kuja, kaniwakilisha. Asanteni mlompigia kula, asanteni viongozi wote mliokuwepo hapa. Mungu awabariki sana. Tuzo imeenda kwenyewe kabisa.
Oh yes.
Asante sana.
And now
Category inayofuata ni Best Song of the Year, and here are the
Itabuku, Dulla Makabila. Nakupenda, Jay Melody. Utaubeba, Harmonize. Kwikwi, Zuchu. Mwamba, Rayvanny.
I said, tough category tonight, very tough. Ambaye anakuja kutoa tuzo hii ni Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana ambaye ni Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambaye pia ni mgeni wetu rasmi usiku wa leo. Makofi tafadhali kwa mgeni wetu rasmi.
Ndugu zangu, kabla sijatamka jina la wimbo bora wa mwaka, naomba niendelee kuwakumbusha mambo haya yote mazuri tunayaona jioni ya leo. Msione vinaelea, vimeundwa na muundaji sio mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa rais wetu mpendwa. Zipo nchi hawawezi kukaa mpaka saa 9 za usiku wanakuwa na lockdown, lakini chini ya uongozi imara wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, Tanzania ina amani, Tanzania ina utulivu, na amehakikisha kuna wizara maalum masuala ya utamaduni, sanaa na michezo, na tunaita soft power. Nchi ambazo zinapigana hakuna utulivu. Ukiangalia profile na status yake, masuala ya muziki unaona wako chini, sanaa na michezo. Kwa hiyo naendelea kumshukuru sana rais wetu mpendwa, Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Chini ya uongozi wake, jioni ya leo tumekaa hapa, tunatoa tuzo, tuna furaha, tuna amani. Makofi mengi sana kwa rais wetu mpendwa. Asante sana Mheshimiwa Rais, saluti nyingi sana kwako. Sasa kwa mamlaka niliyopewa, natamka aliyepewa tuzo hii ya wimbo bora wa mwaka sio mwingine.